Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele.
Sura mbili ambazo anazo huyu binti, na sijui kama anajijua. Na kuna sura nyingine huwa ni sura ambayo huwa anavishwa. Anafanya nini? Anavishwa. Na hiyo sura akivishwa, hata kama mtu alikuwa amemwahidi kitu kumsaidia, kile kitu yule mtu anaweza akachukia au asimsaidie. Kwa hapa alipo kana ahadi nyingi, kuna sura ambayo akiwa nayo, akiwa bidii kwenye kuomba Mungu, anakuwa kwenye sura yake. Akiacha tu maombi, kuna sura moja inakuwa juu yake. Ahadi anaahidiwa na hazitekelezwi. Yaani wanampromise watu vitu kumsaidia lakini haviwi. Jina lako unaitwa nani?
Neema Joseph. Neema Joseph.
Neema Joseph. Na kisa hicho kilianza kwa huyu binti, sijui kama yeye anajua. Macho yangu ya rohoni yanaonyesha kwamba kuna wakati ulishawishiwa kwenda kwa mganga wa kienyeji. Ni miaka mingi imepita. Unanielewa ninachokisema? Unanisikia? Ukapelekwa kwa mganga wa nani? Wa kienyeji ili usaidike. Lakini ulipopelekwa haukusaidika.
Kweli. Kweli.
Sijui kama kuna watu wanaelewa. Ninachosema na kusingizia ama na kuonea?
Unisingizie. Unisingizie.
Sikusingizii. Ni kweli ninachokiongea.
Ndio.
Ama ulinyadisia hizo habari?
Hapana.
Uliniambia?
Hapana.
Roho wa Mungu ananiambia nenda kafunge siku 3 masaa 12. Utakapomaliza maombi ya siku 3 masaa 12, sura yako haitobadilika tena. Na kila ahadi ulizoahidiwa zitaenda kutimia kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Unaitwa nani?
Naitwa Mwinyi.
Unaitwa Mwinyi.
Mwinyi.
Umetokea wapi Mwinyi?
Nimetokea Kawe.
Kawe.
Ndio.
Rabokoshika riandere momosakapa rikatoremosika. Oh. Una wake wangapi?
Sina mke.
Una mke? Nimekuuliza makusudi kwa sababu unajua una mke. Hata huyo uliye naye sio wa kwako.
Ndio.
Okay. Ninapomwangalia brother huyu katika roho hana bahati ya kuishi na mke, na ndio maana nilisema wake kwa sababu wanawake wengi. Amekuwa akiwa na mahusiano, mahusiano yake huwa yanavunjika. Brother, mahusiano yanafanya nini?
Ndio. Yanavunjika.
Yanavunjika.
Ndio. Ndio.
Yanafanya mahusiano yako huwa yanavunjika.
Yanavunjika.
Unakuwa na huyu unategemea utaweka naye future, baadaye mahusiano yanafanya nini?
Yanavunjika.
Yanavunjika. Au nakuonea?
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Ama uliniambia?
Sijakwambia. Sijakwambia.
Mara yako ngapi kuja kanisani hapa?
Mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili.
Ndio.
Umenihadisia habari zako?
Sijakuhadisia.
Hujanihadisia?
Ndio.
Oh. Sasa huyu brother ana roho inayosababisha si kwamba unaruhusu niongee? Unaruhusu niongee?
Ongea tu.
Wanakulalamikia we mkali. Wanasema nini?
Mimi mkali.
Mkali.
Ndio.
Kila mwanamke unayekuwa naye baada fulani anaondoka anakuambia mkali. Mbabe. Ni kweli ama nakuonea?
Ndio. Kweli. Kweli.
Ndio maana wanawake wana left. Na ndio maana nikamuuliza wanawake wangapi, sio mke, una mke. Kwa sababu ulimwengu leo unaonyeshwa kwamba amekuwa na mwanamke hivyo anaondoka, anaondoka. Leo nataka nikuombee Mungu akufanyie uwepesi.
Sawa.
Kuanzia leo nitakuombea utaenda kupata mke. Mke utafunga naye ndoa.
Sawa.
Wangapi wanaamini muujiza leo kamanda anataka kufunguliwa? Unasikia brother?
Ndio.
Ninakuombea na kufungua kwenye maswali. Ingawa umekuja kanisani si kwa sababu ya issue hiyo. Unajaribu kufanya kila kitu. Lakini unajaribu kugusa hiki, unagusa hiki, unagusa hiki, unagusa, lakini bado vitu haviendi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Yaani unagusa ili uende, lakini bado safari yako haipigi hatua, iendi kabisa.
Haiendi. Ndio.
Kwa upako wa jina la Yesu, na njia zako zikafanikiwe.
Na mwakani majira kama haya ukawe ndani ya ndoa yako yenye kumpa Mungu utukufu na heshima katika jina la Yesu. Amen. Mungu ananiambia ni kweli umesomea ualimu, lakini nikikuangalia nyota yako ni nyota ya biashara.
Ndio.
Lakini nikikuangalia ulimwengu wangu roho, unafika wakati moyo wako unawaza nitaanzaje kufanya biashara.
Ndio.
Ongea na mtu.
Ndio.
Utawezaje kufanya biashara? Moyo wako ndivyo unazungumza hivyo.
Ndio. Ndio.
Ninakusingizia. Na hapo kuna roho ya off, kwa sababu roho ya off kali inawaza kwamba utafilisika, kuingiza utakufa, utafilisika.
Hapana.
Ama nakuonea?
Ni kweli.
Acha Mungu akufungue akakusaidie tena. Hautobaki vile vile ulivyo kibiashara, hautobaki hivyo hivyo kikazi, hautobaki hivyo hivyo. Utatoka nafasi moja utaenda nafasi nyingine. Mungu akubariki sana.